Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliyainua macho yake kuelekea mbinguni, akasali akisema, sio hao tu ninaowaombea, lakini nawaombea pia wale watakaoniamini kwa neno lao, ili wote wawe kitu kimoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma. Nami nimewapa utukufu ule ulionipa mimi, ili wawe umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe kamili katika umoja, na ulimwengu utambue ya kuwa ni wewe uliyenituma, na umewapenda hao kama ulivyonipenda mimi. Baba, nataka hao ulionipa wawe nami pale nilipo mimi, ili waone utukufu ulionipa, kwa kuwa umenipenda tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Baba mwadilifu, ulimwengu haukukutambua, lakini mimi nimekutambua, na hao wametambua ya kuwa ni wewe uliyenituma. Nimewatambulisha jina lako, na nitaendelea kulitambulisha, ili upendo ulionipendea mimi uwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Injili ya Bwana. Hii leo tumeiangalia sehemu ya mwisho ya ombi lake Yesu Kristo wakati wa karamu yake ya mwisho kabla ya kwenda kuuawa kwake. Na sote tumeweza kusikiliza jinsi anavyosisitiza akimrai Mwenyezi Mungu awajalie wale wanafunzi, na sio tu wale 12 ama wale waliokuwa naye wakati wa karamu hii, bali vile vile anatuombea sisi ambao tumekuja kuamini kupitia kwa maneno ya wale mitume, ya kwamba tuwe kitu kimoja. Na mfano mzuri ambao anautumia wa umoja ambao anatamani sana sisi wa Kristo tuwe nao ni umoja alio nao yeye na Baba, ya kwamba yeye alikuwa ndani ya Baba na Baba ndani yake. Huo ndio umoja ambao Kristo angetamani sana sisi kama Wakristo tuwe nao, sisi kama Wakatoliki tuwe nao, sisi kama wanafamilia tuwe nao, ya kwamba tuwe kitu kimoja, tuongee na sauti moja. Na ili tuwe na umoja huu ni lazima basi tuweze kupendana. Yeye alimpenda Baba, Baba alimpenda na Baba akamtuma, na kwa upendo huo akaweza kufanya kazi yake kikamilifu na akaweza kuitimiliza jinsi alivyotakikana kuifanya. Anatukumbusha umuhimu wa upendo. Upendo miongoni mwetu, upendo katika familia zetu, upendo ndani ya mioyo yetu. Tuishi katika mapendo, tusiishi katika chuki, tusiishi katika migawanyiko, bali tuweze kuiga upendo ambao Baba alikuwa naye kwake Mwana, na Mwana alikuwa nao katika ulimwengu na wale wote ambao aliweza kuwatuma. Tukiweza kuishi hivi, basi tutakuwa tunatimiliza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tukiweza kuishi katika upendo, basi tutatimiza ule umoja ambao Kristu anatamani sana. Na ingekuwa vyema iwapo mimi na wewe tutajitolea kwamba tutaweza kuifanyia kazi umoja ambao Kristo aliweza kuombea. Siwaombei hawa tu, bali nawaombea na wale ambao watakuja kuamini. Wale ambao wamekuja kuamini kwa neno la Kristo ni mimi na wewe. Basi katika kazi zetu, katika nyumba zetu, tuweze kufanya kazi ili umoja uweze kukithiri, na haswa katika nchi yetu, katika familia zetu, tuweze kufanya kazi ili tuweze kuzidisha umoja wetu. Somo hili ama ombi hili ambalo tumelisoma wiki hii limekuwa likianza na neno Kristu aliyeinua macho yake kuelekea mbinguni, akasali kwa maneno haya. Hili linatuonyesha kwamba kunayo ishara tunayofaa kufanya Tunapofanya maombi yetu, there is a posture that we are normally are supposed to assume whenever we are making our prayers. We can't just do our prayers in any other posture, but the postures that we are supposed to choose are postures that are supposed to show reverence to God. Ishara ya miili yetu iwe ni ishara ambayo inaonyesha kwamba tunamheshimu Mungu, tunampa heshima na tumdhihaki kwa njia yoyote. Kwa hivyo katika sala zetu Kristo aliyeinua macho yake kuonyesha kuwa sio tu kuwa Mungu yuko mbinguni peke yake na mbingu hiyo tuichukulie na kwamba ni kule juu. Ishara ni ya kuonyesha tu alimuheshimu Mungu na kumpa haki yake. Ila tunaamini ya kwamba Mungu yupo kila mahali. Mungu yupo kati yetu, sio tu kule juu, bali yupo pamoja nasi na yupo katika kila mahali. Hivyo basi tunapomuongelesha tuweze kuchukua ishara ya kuonyesha kwamba tunamheshimu, tunampa nafasi ya kwanza. Kwa hivyo huwezi lala tu umelala chali, umekelea mguu moja juu ya ingine alafu unaomba. Ama unaomba ukiwa na simu umeshikilia kwa mkono bado una chat, alafu unajiweka katika hali ya kuomba. Wakati wa kuomba tuweze kuweka ishara ya kwamba ya kuonyesha tunamheshimu Mwenyezi Mungu. Na tunapomtegemea Mwenyezi Mungu katika sala kila wakati, na tunapoamini katika sala hiyo, basi tutamwamini hata matatizo yanapotuandama. Matatizo haya, mfano mzuri sana ni huyu Paulo katika somo letu ya kwanza. Tumesoma mambo mengi sana katika somo hili la kwanza kutoka Matendo ya Mitume, ya kwamba Paulo kila popote alipoenda alikumbana na matatizo, matatizo ambayo sisi vile vile tunaweza kukumbana nayo. Lakini kila wakati alipopata maono kutoka kwake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia tu jipe moyo. Yule ambaye alimkimbilia, yule ambaye alitaka sana amuokoe, yule ambaye alidhani kuwa atamuondolea matatizo hayo, kila wakati akimjia katika maono alikuwa akimwambia jipe moyo. Sala zetu mara nyingi huwa ni Mungu niokoe, Mungu niponye, Mungu niondolee matatizo haya, ambayo ni maombi mazuri, ni sala nzuri sana. Hakuna yeyote yule ambaye anataka kuhangaika, hakuna yeyote yule ambaye anataka mahangaiko. Lakini ni kwa nini kila wakati Mungu alikuwa akimwelezea huyu Paulo jipe moyo? Ni kwa sababu wanadamu ni wale wale. Utawaelezea hili, watabaki na lile ambalo wanataka kulifanya. Kila mji ambao Paulo alienda alikumbana na wale watu wa ulimwengu, watu ambao hawakumwamini Kristu, watu ambao hawakushiriki katika upendo, watu ambao hawakudhamini umoja wao, sawia na nchi yetu, sawia na jamii yetu. Siku ya leo unapoamua kuwa Mkristu bora, binadamu wenzako hawatabadilika, ila tu utaenda kupitia matatizo ambayo unayapitia wakati huu. Kwa hivyo kama unapitia magumu haya, yawe ni magonjwa, yawe ni mafarakano, yawe ni yoyote yale, uelewe juu ya kwamba Mungu ndiyo yupo pamoja nawe na anakwambia jipe moyo. Na jinsi ambavyo utaweza kuamini ya kwamba Kristu yuko nawe, Mungu yupo nawe na atakuokoa na haya yote, mtazame jinsi Paulo alivyokuwa akienda. Popote ambapo alienda, ndio Mungu anamwambia jipe moyo, lakini baada ya hayo yote alikuwa anamuokoa. Baada ya hayo yote alikuwa akimzungumzia. Tazama jinsi siku ya leo anavyomuonekania ya kwamba Paulo ni Mfarisayo, amekumbana na wale Masadukayo, anataka kuuawa ama anataka kupigwa, lakini kulingana na yale ambayo aliweza kuelezea kuhusu ufufuko ambao ndio ukweli. Wale ambao walikuwa wanaamini ufufuko ni Mafarisayo. Masadukayo hawakuamini katika ufufuko, hawakuamini katika malaika. Jambo hili ambalo ni jambo la ukweli ndilo lilifanya kuwepo na migawanyiko kati ya vikundi hivi viwili, na hali hiyo ya migawanyiko iliweza kumwokoa Paulo. Mwishowe Mungu anamwelezea, ndiyo umeepukana na hili, nimekuokoa kutokana na hili ambalo limekukumba kwa wakati huu, lakini lazima uende kule Roma. Roma ndipo kule ambapo anaenda kuuawa. Mitume wote walikuwa wanaogopa sana kwenda Roma. Ukiangalia manabii naye Yesu Kristu, wakati wa manabii walikuwa wanaogopa kwenda Yerusalemu. Lakini Paulo ameweza kuepuka na kuuawa hapa Yerusalemu. Yeye hakuogopa kama ndio aliogopa, maana alipotoka Efeso aliambiwa nenda Yerusalemu na uendelee kuongea.
Lakini sasa Yerusalemu imeweza kugeuka mji ambao sasa unaogopwa sana na mitume na wale wengine wote, ulikuwa mji wa Roma. Na Kristo, Mungu Mwenyezi anamwambia Paulo, usiogope, jipe moyo, nenda kule Roma. Roma ambapo anaenda kuuawa. Matatizo bado yatazidi kumwandama Paulo, lakini Mungu atazidi kuwa naye. Na vivyo hivyo Mungu anatuahidia ya kwamba sio binadamu wote watabadilika, sio dunia yote itabadilika, lakini wewe ambaye umechagua kumwamini atakuokoa na haya yote. Lakini hata matatizo haya yakija, Mungu yupo pamoja naye. Kwa wale wote ambao mnatupitia matatizo tofauti tofauti, wale wote ambao mnapitia magumu, siwaahidia kwamba magumu hayo yataondoka, lakini Mungu anawaambia jipeni moyo, kwa maana yeye yupo pamoja nanyi, na yule yote ambaye anataka kuwatendea bado atawatendea iwapo tu utazidi kumwaminia. Mungu yupo pamoja nanyi, jipeni moyo katika matatizo yote ambayo mnayapitia. Tumsifu Yesu Kristo.